It. But unfortunately, uliona the match how went long, but all in all matokeo tunaya receive and we were going to beat the Kabumbu today.
Na mmeyasahau
Na tumeyasahau. Even today if we will be scored, we will forget as we are focusing.
hivi, na hao wanaowatania watania kwamba na kule mpaka Ihefu atakuwepo sijui nani, si yanauma hayo.
Hata yaumi hata kidogo, huwezi amini mimi. Yani ningekuwa Kiingereza kingekuwa kiflow basi. I could not speak English very fluently. I couldn't get the confidence of being interviewed in the media if those backwards results could be paining me. No. I'm so happy, I'm proud of Young Africans kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna map Maxi, Aziz Ki, Pacome. Kwa hiyo every day we are generating new things which are going to make us get the results. Ingawa Simba pale anaongoza, anafuatia Azam, sisi inauma lakini still ni inauma lakini still we are going to win.
Nauma, ni maumivu eh?
Niamini mimi na nimeshatoa ahadi yangu before.
Oh.
Kwa hiyo nitaitekeleza kile nimeitoa hiyo ahadi, usije baadaye niliitoa.
Ahadi ya nini? Iseme sasa, umeifuta manake haipo.
Sitaki kuisema hapa. Ipo ila nimeisema.
Sasa si ndio useme, watu watajuaje?
Sasa wewe ni mchokozi.
Watu watajuaje kwamba ulitoa ahadi?
Watu watajua kwa sababu that interview everyone was like questioning a lot of questions that how can it happen, but mimi I'm assured what I talk, I mean it. Nilisema Feisal,
Hatimaye Benjamin Mkapa kwenda kuishuhudia kwa Mbiku Dabi, Dar es Salaam Derby. Tuambie namna ambavyo umejiandaa kwenda kucheza dhidi ya Azam FC.
Hii tunaita Mzizima Derby.
Okay.
But unfortunately enough kwa Azam sisi waga tuna draw nao, hawajawahi kutushinda sana, kwa hiyo automatically the match will be easy like drinking water, my dear.
Unasemaje wewe?
It will be easy like drinking water.
Yaani Azam ni kama unakunywa maji.
Yani mechi itakayochezwa leo pale itakuwa ni easy like drinking water. Na ningekwambia hivyo inabidi ungeniuliza kwa nini.
Ndio yani unajua nataka urudie mara mbili mbili kwa sababu mwenyewe nashangaa.
Kwa sababu ngoja sasa nikueleze. Kuna vitu vinne ili kwenda kuoffend Yanga inabidi uje na vitu vinne. Njoo mtoe Max pale, mtoe Yao Yao pale, mtoe Aucho, muyumbishe yumbishe Aucho pale. Alafu then usicheze faulu. Ukicheza faulu kuna Aziz Ki atakuja kupiga, atapiga free kick zile na iko vizuri kwenye mambo ya kupiga free kick. So hakuna timu ambayo inaweza kuja na alternative hizo nne akahe.
Kama ilivyo.
Sio kama Ihefu sasa hao usubiri waje Mkapa. Mimi yao I don't bad that we were scored there at Mbeya, you know a lot of things were done there. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba yani Ihefu wanatusumbua. No. Kwa hiyo lazima timu ije na vitu hivi vinne ili uweze kuitackle Yanga. If not like that, out of Azam.
Kwa hiyo mfano akiamua kuja kama Yanga
Sasa pale Ihefu, kumbuka, let me tell you one thing. Kama umenichokoza, yani umefufua vitu vilivyolala. Unanikumbusha vitu why we are focusing about this match of today. We are going to play against Azam. So you are asking me about Ihefu, but I will answer you. Remember, pale Ihefu almost kikosi chote kilibadilika. Kikosi chote almost kilibadilika, wachezaji almost 8 wanaoanza kwenye first 11. So it's automatically kikosi ni kipana, but you cannot change.
ndio maana iko sana.
Hata uangalie makocha wengine wakina Guardiola, hawezi kubadilisha all players wanaoingiaga kwenye nini first 11.
Sasa Gamondi alikosea.
Akukosea, ila it's about tuna.